KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Moja kati ya issue ambayo imetrend ile kinoma noma kutokea kitaa hiki hapa cha Bethel, Yemen, na kila sababu ya kuweza kukusogezea hapo kupitia screen ya phone yako, ladies and gentlemen. It's all about kuhusiana na issue nzima ya mamlaka za kaunti ya Los Angeles zimethibitisha kufunguliwa mashtaka ya mauaji wanaume watatu kufuatia mauaji ya mwimbaji. Huyu ni mwimbaji chipukizi ambaye anakwenda kwa jina la Maria de la Rose, anajulikana kwa jina lake maarufu kama De La Rose, ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi. Mwendesha mashtaka wa kaunti ya LA Nathan Hochman aliwataja watuhumiwa wao ambao ni Francisco Otilio mwenye umri wa miaka 27, Benny Licon Gomez mwenye umri wa miaka 27, Eduardo Lopez mwenye umri wa miaka 21. Na wote hao wanadaiwa kutokea eneo la Northridge, ambapo ndipo eneo ambalo tukio lilitokea siku ya Jumamosi alfajiri. Na kwa mujibu wa mwendesha mashtaka anasema kila mmoja ameshtakiwa kwa kosa moja la mauaji na makosa mawili ya jaribio la wizi wa kiwango cha pili. Kwa mujibu wa mwendesha mashtaka anasema hivi, wanaume hao walimkaribia msanii huyo De La Rose akiwa yuko pamoja na marafiki zake wawili ndani ya gari lililokuwa limeegeshwa usiku wa Novemba 22 majira ya saa 1:25 katika huo mtaa wa Northridge. Mpaka sasa hivi huyu jamaa ambaye anakwenda kwa jina la Francisco Otilio tayari amekwisha kamatwa akiwa yuko pamoja na Benny Licon Gomez, tayari wamekwisha kamatwa. Na sasa hivi kwa mujibu wa huyu mwendesha mashtaka wanasema wanamtafuta huyu ambaye anakwenda kwa jina la Eduardo Lopez. Taarifa kuhusiana na issue nzima ya mazishi tutakuletea hapa, lakini mpaka sasa hivi hatujapata confirmation yoyote kuhusiana na issue nzima ya mazishi ya msanii huyu chipukizi De La Rose. So tutakuletea hapa ndani ya WHO kila information ambayo tutaipata. That's it ladies and gentlemen, ndani ya WHO, the father of six babies Kelvin KO. Massive shout out to my editor Harrison. This is a KASACO Media. Poor.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.